Kuna mtu ananielewa? Ukisoma katika Biblia yako, maandiko yanazungumza siku moja Yesu alikuwa akitembea juu ya maji, wanafunzi wake wakawa wanamtazama. Walipokuwa wakimtazama, walipoona kwa mbali hawakuamini kwamba ni yeye, lakini alipokaribia Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe naomba uniruhusu nitembee juu ya maji. Maandiko anasema kwamba Yesu akamruhusu Petro atembee juu ya maji, na alipoanza kutembea juu ya maji, maandiko anasema kwamba akaanza kupiga hatua chache, lakini akafika hatua ambayo akatazama mawimbi, akatazama upepo unaovuma, imani yake ikashuka, akaanza kuzama. Sikiliza nikwambia kwamba kilichomfanya Petro azame ni kwa sababu alitazama mapito ambayo anapitia, ni kwa sababu alitazama uzito wa changamoto ambazo anapitia. Lakini nataka nikwambia kwamba yuko ambaye ni zaidi ya mawimbi ya bahari, yuko ambaye ni zaidi ya pepo, yuko ambaye ni zaidi ya changamoto unayopitia. Mtazame Yesu, anaweza kukuvusha, anaweza kukuvusha. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi wanatazama changamoto, watu wengi wanatazama hali ya kibinadamu, lakini nataka nikwambie kwamba yuko mwanaume wanaume ambaye anafanya hata kwa yale ambayo hatuwezi. Sikiliza nikwambie, yuko mwanaume wanaume anayeponya magonjwa, anayetoa faraja, anayenua wanyonge, anayewainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Yuko mwanaume wanaume ambaye hakuna lisilowezekana kwake. Haleluya. Labda niwape ushuhuda mmoja. Mwaka 2019